Katika karibu kila jambo duniani, mwanadamu huhitaji kutumia akili ya ziada ili kufanikiwa. Wahalifu wengi zaidi duniani wamekuwa wakiwazidi ujanja watu wanaofanya vitendo hivyo kama wizi na kadhalika. Lakini maeneo mbalimbali duniani kumeripotiwa wahalifu ambao walionekana kupungukiwa ujuzi, au tuseme walikuwa pumba kabisa kwenye kazi yao. Hawa ni baadhi ya wezi wajinga kabisa duniani kuwahi kutokea. Wa kwanza ni Andrew Hennels. Huyu bwana alikamatwa baada ya kuandika kwenye Facebook akijisifu kuhusu mpango wake wa kushambulia duka la jumla la Tesco lililopo eneo la Kings Lynn, Norfolk. Aliweka kwenye Facebook picha yake ya kujipiga, yani selfie, akiwa na kisu na kisha kuandika doing Tesco over, yani nafanya Tesco twende. Alikamatwa na polisi dakika 15 tu baadaye akiwa na kisu chake na pesa euro 410 alizoiba. Alifungwa jela miaka 4. Mwizi wa pili ni aliyetekwa na usingizi. Anaitwa Lucas Chojnowski. Huyu bwana alikutwa amelala usingizi wa pono katika nyumba aliyoiba. Ilikuwa hivi: Martin Holtby na Pat Dyson wa chumba hawa kutoka eneo la Lancashire walirejea kutoka likizoni mwaka 2014 na kumpata mwizi huyo akiwa amelala usingizi wa pono katika kitanda chao. Martin Holtby na Pat Dyson walishangaa sana kumwona mwizi huyo akiwa amelala, huku tayari alikuwa ameshaosha vyombo, akafua nguo zake za ndani na hata kununua mboga. Wanasema nyumba yao haikuwa safi sana walipoondoka kwenda likizoni. Walimpata Chojnowski aliyetoka Poland lakini akahamia Leeds. Alikuwa amefanya usafi vilivyo sana na nyumba ikapendeza vibaya mno. Chojnowski mwenye miaka 28 mwizi huyu alikiri kosa la kuvunja nyumba na akatakiwa kukaa miaka 2 bila kutenda kosa na kulipa gharama ya euro 200. Mwizi wa tatu ni Donald Chip Park. Mwanaume aliyekuwa kisako kwa makosa kuteketeza na kuharibu mali. Alituma picha ya selfie kwa maafisa wa polisi akisema picha iliyotumiwa na maafisa hao katika tangazo la kutafutwa kwake haikuwa ya kupendeza sana. Aliwatumia maafisa wa polisi picha aliyojipiga mwenyewe na kuandika ujumbe unaosema, hii hapa picha yangu nzuri, hiyo mliotumia ni mbaya sana, nimechukizwa sana sana. Polisi katika mji wa Lima, jimbo la Ohio, walikuwa wamepakia picha kwenye ukurasa wao wa Facebook wakiomba msaada wa kumtafuta Bwana Pag. Polisi walimjibu na kusema angefanya hisani zaidi kwa kujifikisha mwenyewe. Alikamatwa baadaye jimbo la Florida huko. Mwizi wa nne ni alijitokeza kudai zawadi. Maafisa nchini Afghanistan waliachwa vinywa wazi baada ya kamanda mmoja wa kundi la Taliban kujisalimisha na kisha kujaribu kudai zawadi ya dola 100 iliyokuwa imeahidiwa mtu ambaye angesaidia kukamata kwake. Mohamed Ashan alituhumiwa kupanga mashambulio dhidi ya wanajeshi wa Marekani na Afghanistan mashariki mwa nchi hiyo. Ripoti zinasema alifika katika kizuizi cha polisi mwaka 2012, akaelekeza mkono wake kwenye bango lenye picha yake na kisha akadai zawadi hiyo ya dola 100. Maafisa wa usalama walishangaa sana na kushindwa kueleza kitendo hicho. Afisa mmoja Marekani anadai kuwaambia wanahabari kwamba kusema kweli mwanaume huyu ni mpumbavu. Mwizi wa tano ni aliyetishia watu kwa tango. Mwanaume mmoja alijaribu kuwaibia wacheza bahati nasibu Glasgow kwa kuwatishia akiwaonyesha tango, kwa Kiingereza cucumber. Gary Ruff aliwanyoshea tango hilo likiwa limefunikwa kwa socks na kudai pesa kutoka kwa mwanamke aliyekuwa kwenye kaunta eneo la Ladbrokes, Shettleston nchini Uingereza. Alikabiliwa na kukamatwa na polisi ambaye hakuwa kwenye zamu. Awali aliomba polisi akifanya mzaa na kisha akawauliza, nitaenda jela kwa sababu ya hili. Alifungwa jela na mahakama kuu ya Glasgow mwaka 2014 baada ya kukiri kosa la kushambulia watu akiwa na lengo la kuwaibia. Mwanaume aliyewatania polisi Facebook. Mhalifu mtoro alijidhani alikuwa mjanja sana na akashawishika kuwacheza polisi wa Gwent, Uingereza, walikuwa wamepakia ujumbe kwenye Facebook wakiomba usaidizi kutoka kwa umma kumkamata Februari mwaka 2014. Logan James alikuwa na umri wa miaka 19, alikuwa akitafutwa sana kwa kukiuka masharti ya kuachiliwa kwake jela. Kijana huyo kutoka Caerphilly alikuwa awali amefungwa kwa kuwajeruhi na kuwashambulia watu na pia kuwa na kisu kikali.
Hahaha, nishikeni wapo mnaweza. Hamtajua nikipokonyoka. Aliwacheka. Baadaye aliambia shirika la habari, nimekuwa nikitembea karibu na nyumbani kwangu, kwa hivyo hawajatia bidii kunikamata. Lakini baadaye alikamatwa vibaya sana. Mwizi namba 7 ni mwizi wa benki aliyeacha anwani yake. Mwizi wa benki alijaribu kujificha kwa kuvalia miwani ya giza na hata kuvalia soksi juu ya viatu vyake. Alisahau kwamba alikuwa ameacha anwani yake benki. Anaitwa Dean Smith mwenye miaka 27. Alikuwa ameenda kwenye tawi la benki la Barclays eneo la Trelech Wells kubadilisha anwani yake alipovutiwa na pesa zilizokuwa kwenye meza. Alirejea baadaye akiwa amevalia miwani hiyo ya giza na soksi na kumtaka cashier ampe pesa hizo. Cashier alikataa na akalazimika kutoroka mikono mitupu. Polisi walimpata kwa njia rahisi sana baada ya kufuatilia video ya kamera ya CCTV. Wakamtambua na kisha kufahamu anwani yake. Alikiri kwamba alikuwa mjinga sana na alifungwa jela miaka 2.5.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.